Twapenda ngoma ile mbaya. Asanteni. ODM. Yani kweli kuna wale wenye kukipenda hiki chama, kisha kuna wale ambao kwamba chama kiko ndani ya roho, kisha kuna wale ambao kwamba wako ndani ya roho yangu mimi. Mimi nikiangalia hapa kwanza leo, kama ni kesi itajibiwa baadaye, lakini yaliyoko rohoni nipeni nafasi niyaseme. Jamani Mwang'ara, nikiwaangalia pale, nimewaangalia kwenye mitandao, nikawaangalia live, nikasema kweli Mungu ameumba na ameumba zaidi watu wa ODM, wanang'ara kweli kweli. Huyu ndugu yangu amenifunza mingi, huyu Hassan Ali Joho. Lakini niko pale tangu na saizo ananiambia ya kuwa sijui nitaanza kuongea vipi, manake nishaona hii si crowd ya kawaida iliyoko hapa. Lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja. Wakati hauko na sisi, na najua leo usiku kuna sherehe nyingine ambayo kwamba tutaifanya pale katika maeneo ya mapembeni. Mimi nataka kuambia mambo matatu peke yake. La kwanza, yale alozungumza Gladys Wanga, kama uongozi wa chama lazima tuangalie hii, ikiwa ni mwanamke anataka kusimama katika kuwa gavana, kuwa seneta, kuwa MCA, kuwa mbunge, ni lazima tuangalie mna macho ya huruma huruma zile sheria ambazo kwamba ziko katika hii chama, kwa sababu hiki chama kimebebwa na akina mama, na sisi tusipowabeba wao, ni nani ambaye kwamba ataweza kukaa na hawa na kuweza kuwasongeza mbele? Mimi nikiangalia hapa, kando na Mwenyezi Mungu amewapatia maumbile na Mwenyezi Mungu amewaumba kuwaumba, lakini nikiangalia hapa naona kuna gavana ambaye kwamba wako hapa hapa mbele. Nikiangalia hapa naona wabunge wako hapa hapa mbele. Nikiangalia hapa naona maseneta wako hapa hapa mbele. Nikiangalia hapa naona ma MCA watazidi zaidi kuliko wale walioko hapa mbele. You have our support. You have our support as you have supported us in this journey. Sasa mimi nitampatia nafasi Simba, lakini kabla sijampatia nafasi Simba akaongee, kuna mambo ambayo kwamba yamezungumzwa na lazima tuweze kuyaweka wazi. Msimamo wa chama cha ODM, msimamo wa chama cha OD, sisi tuko katika broad base mpaka mwaka 2027. Hassan Ali Joho, Opiyo Wandayi, Mbadi, our Attorney General, wote hawakuingia katika serikali ya kuwa walikuwa ni vipofu, walikuwa na kwao. Walipata radhi za baba Raila Amolo Odinga, wakaambiwa ingieni katika serikali. Hawakuambiwa ya kuwa munaenda mkiwa uchi. Tuliwachwa katika mpango ya kwa tuko katika broad based. Nimesikia kuna wengine wanazungumza, mimi ni msimamo wangu na ndio msimamo wa chama. Ikifika mwaka 2007 mambo ni mangapi? Ikifika mwaka 2027 we are either going to be the ones forming government or we are going to be part of government. Nimesikia wengine wanasema ya kuwa sijui hatutoongea na nani. Let me tell you, wale ambao kwamba hatutoongea nao sisi ni wale wa kabila, wale walitutusi wakati tuko hai, Wale ambao kwamba walitutusi wakati tumekufa, wale ambao kwamba la kwanza la pili ni kuwagawanya hawa watu kwa misingi ya dini, rangi na kabila, hao ndio tunaojua ya kwa hatutoongea nao. Lakini wengine wale ambao wametufungulia mkono, wametufungulia mlango, who said we have no right to be able to talk to them? Nani alisema? Ulisikia wapi wewe? Mimi hapa katika uwanja wa show, mimi nataka tukubaliane hapa. Akina mama wangapi wanakubaliana ya kuwa tuko katika broad base mpaka mwaka 2027? Wanyoshe makofia namna hii. Mimi nauliza swali hapa, wangapi walioko hapa wanatupatia ruhusa tufunge mlango tusiongee na wale ambao kwamba wanaleta siasa ya chuki na ukabila, ambao kwamba wanatupumbaza wakati tunatiwa dhiki na wengine? Na wauliza hapa, wangapi